Wakazi wa maeneo ya Chakama, Adu, Chamari na Bungale wanataka utata wa shamba lao kutatuliwa na wapewe hati miliki. Kulingana na Recho Mwaro, mkazi wa Bungale, ni kwamba baadhi ya watu matajiri wametengewa ardhi na kupewa hati miliki, jambo ambalo linaashiria kuwa serikali inashirikiana na walaghai kuwanyang'anya wenyeji ardhi zao.
Wenyeji hawajaweza kupata hati miliki. Ni kwa nini kuna hati miliki kwenye hizo ardhi hizo? Si inaonekana kwamba hawa viongozi au hawa wakubwa, aidha viongozi wa kisiasa na viongozi wa wafanyakazi wa serikali, ndio kwamba wanaleta hiyo shida yote.
Mkurugenzi mtendaji Raphael Mzungu Ngoma alisema kuwa sheria mpya za ardhi zinatambua mashamba yote ya kikundi kama ardhi ya jamii, lakini akabainisha kuwa kusajili kwa ardhi ya jamii kuna vikwazo vya kisheria, akisema kuwa kuna hatari ya wenyeji kupoteza mashamba yao kwa watu wenye uwezo mkubwa.
Tungetaka kwamba ardhi zote za jamii ama ranch zote ambazo ziko zipewe kipaumbele na serikali ya jimbo ili kwamba zisajiliwe kwa jina la community ili kuziokoa kutoka na uvamizi wa wanaotoka nje kuchukua ardhi za jamii ya watu wa hapa pwani.
Kwingineko katika kaunti ya Kiambu, eneo la Lari, viongozi wanashirikiana kuwasaidia wakazi kutatua mzozo wa mashamba. Hatua hiyo imepokelewa vyema na wakazi, baadhi yao wakieleza jinsi imekuwa vigumu kupata huduma pindi tu wanapofika katika afisi mbalimbali za mashamba, haya yakisababishwa na ufisadi, hivyo kuendelea kuteseka.
Tunauliza National Land Commission iweze kurevoke ile allocation letters zote za public land katika Lari, na waangalie club areas zote, waangalie cemetery, waangalie water points na hata njia. Iko watu ambao watu wamefunga njia, wanasema ati walipewa na county council ambao ilikuweko zamani.
Kuna wanawake wamekaa hapo, wanakaa hapo nje. Kienda wakiona wewe kama unazubaa, wanakuja wanakuuliza wanataka nini. Wakijua kama ni search, kama ni shilingi 500, wanakuambia shilingi 1000.
Mwakilishi wadi ya Kijabe iliyoko Lari, Nyutu Wamwera, aliyeandaa warsha hiyo ya wiki nzima, amesema kuwa kusudi lake ni kuona wakazi wote wa Lari wamepata huduma bora na kazi za mashamba yao kwa kupata hati miliki.
We have land issues that ranges even beyond 1970s, and that's why we invited these officials to make sure that they address some of these actually historical injustices that someone has to keep on making louds here and there for more than 40 years.
Magdalene Munyambo, Undugu TV.